Wakati wote utapata wanafunzi wamevisoma vitabu na kuvielewa kwa undani, lakini masuala madogo madogo tu ndiyo yanafanya kutozoa alama ya A katika maswali yote ya karatasi ya tatu. Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Subscribe. Mtindo wa maswali yanayoulizwa umebadilika, si wa moja kwa moja. Maswali ya kawaida yanaulizwa kinyume chake. Kwa mfano, badala ya kuuliza uonyeshe ufaafu anwani, anasema uonyeshe jinsi anwani ya kitabu ni kinyume cha yaliyomo. Kwa mfano, ukaulizwa kwa mifano 10, eleza upungufu wa ridhaa, yaani unaulizwa amefeli au amepungukiwa wapi? Je, hapa utasema nini? Kumbuka, unapaswa kujikita kwenye kitabu chenyewe. Kwanza ni daktari aliyeelimika lakini bado anaamini mambo ya kishirikina kama milio ya bundi keregende usiku kabla ya siku ya kiyama. Pili, badala ya kuondoa majivu ya miili ya aila yake na kuizika, ili kuondoa ile picha ya kifo, unyama, kwa kushirikiana na majirani kuchimba kaburi, afanye hivyo inaonyesha hakuwa tayari kukabiliana na ukweli. Swali kama jadili kutowajibika kwa Mwangeka, alama 20. Kwanza, anaiwacha familia yake changa, yaani Lili Nyamvula na Beki, kutunzwa na wazazi wake badala ya kuanza kudumisha amani kwao nchini, yaani nchi ya Wafidhina, anaenda nchi nyingine kudumisha amani. Hivyo jambo hili linachangia yeye kupoteza mama Kiteri, Daketila, mkewe Lili na Beki mwanawe. Hata akiwa kijana mdogo na Mwangemi anaonyesha kutowajibika. Hoja ni nyingi tu. Unapojibu maswali yako yote, toa ithibati kutoka kwenye kitabu. Yaani kila jibu lako ulieleze kwa kutoa mfano kutoka kitabuni. Mfano ni muhimu sana hivi kwamba afadhali uandike mfano bila hata kueleza na utazoa ile hoja, kwani unaonyesha unaelewa kitabu. Usijijazie, yaani usiseme mambo yaliyo nje ya kitabu ambayo hayajaandikwa na mwandishi wa kitabu. Kama kitabu akijasema chochote pale, hata wewe hupaswi kusema. Andika majina ya wahusika kama yalivyo kwenye kitabu. Waite kwa majina asilia, si babake mzazi wa Sauna, mwite Bwana Kero. Kama muhusika anaitwa Dick, mwite Dick tu, si Dickson. Kwa sababu katika maisha kila siku kuna Dickson. Ukiandika Dickson utakuwa umejitungia au umejibunia muhusika asiyekuwepo, na mtahiniwa atasema kusoma kitabu. Iwapo maswali ni yale ya insha, yale ya alama 20, dondoa hoja 20 zote, kwani kila hoja ni alama moja. Awali hoja 10 pekee ndizo zilitolewa, lakini mtindo umebadilika. Hoja ni 20, lazima zitolewe. Jaza hoja zote unazozikumbuka za swali hilo. Kwanza, kwa sababu unataka mtahini aelewe umesoma kitabu na unakumbuka yote yaliyomo. Kazi ya mtahini ni kusahihisha hoja zako zote. Atazisoma zote na kukutunza, kwani uko pale kwa kazi hiyo. Kwa hivyo andika hoja nyingi iwezekanavyo. Kuna yale maswali wazi, hujaambiwa idadi ya hoja utakazotoa. Kwa mfano, mwanamke katika jamii ametwazwa, jadili, alama 20. Hapa andika hoja 20 na hata zaidi, nyingi iwezekanavyo. Lakini kwa maswali ambayo yamefungwa, kwa mfano, mwanamume katika jamii ametwazwa, thibitisha kwa hoja 20, alama 20. Hapa unaandika hoja 20 pekee, usiongeze. Ukiongeza hazitasahihishwa. Lakini ukiwa mwanafunzi mwerevu utapanga hoja zako katika aya, uandike haya kadhaa ndio ujaze hoja zaidi bila kuadhibiwa. Aya moja inaweza kuwa na hoja 5.
Vilevile ziandike hoja bila uoga, kwani hakuna kuondolewa makosa ya sarufi au ijai. Muhimu hapa ni hoja. Katika maswali ya hadithi fupi, ukiandika majibu yako yote na upate hoja hazitoshi, pia ieleze hadithi ile yenyewe pale kama ilivyotolewa, ukizingatia sehemu zinazohusiana na swali, kwa sababu majibu yanapatikana pale pale. Andika namna hivi kwamba unavyoweza kumtolea mtu mwingine hadithi hiyo au unamhadithia mtu ambaye hajawahi kuisikia. Kumbuka, mradi kila jibu lako umelitolea ithibati ambao ni mfano kutoka kwenye riwaya, tamthilia au hadithi fupi, utakuwa umepata. Mtahini ni binadamu mwenye utu kama wewe na mimi, uko pale ili wewe upasi. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.